Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya stori ambayo kwa sasa imeweza kuwa gumzo nchini Tanzania ni kuhusiana na suala la mchezaji aliyekuwa akicheza winga mshambuliaji ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea Mkongomani anayefahamika kwa jina la Tuisila Kisinda, the TK Master, moja ya wachezaji ambao wana kasi sana. Tunaweza kusema kwamba katika msimu uliopita Tuisila Kisinda ndiye mchezaji ambaye alikuwa ana kasi sana alipokuwa uwanjani. Ifahamike katika siku za karibuni tumeweza kumshuhudia Engineer Hersi Said, huyu ndiye bosi ambaye anafanikisha masuala ya usajili ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Aliweza kuthibitisha kwamba mchezaji anayefahamika kwa jina la Tuisila Kisinda hatakuwa sehemu ya kikosi katika msimu mpya unaokwenda kuanza, kwa sababu Kisinda ameweza kuuzwa katika klabu ya soka ya RS Berkane kutokea nchini Morocco. Lakini kwa upande mwingine Yanga waliweza kuthibitisha kwamba watapokea fedha za usajili na fedha hizo zinakadiriwa kuwa milioni 350 za Kitanzania. Sasa lakini kuna story ambayo iliweza kuibuka ikisema kwamba klabu ya soka ya Maniema kutokea DRC Congo ndiyo itakayopokea ofa ama itakayopokea fedha za usajili wa mchezaji Tuisila Kisinda na si Yanga kama ilivyokuwa ikisemekana hapo awali, kwa sababu inavyosemekana kwamba mchezaji anayefahamika kwa jina Tuisila Kisinda alikuwa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na taarifa hizi zimeweza kutolewa na baadhi ya vyombo vingi vya habari vikiripoti kwamba mchezaji Tuisila Kisinda alikuwa kwa mkopo ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo fedha yake itakwenda katika klabu yake ya Maniema ya DRC Congo, ambapo klabu hii pia iliweza kumtoa mchezaji huyu kwa mkopo katika klabu ya AS Vita, na Yanga Sports Club waliweza kumuona Tuisila Kisinda katika klabu ya AS Vita, lakini walifanya mazungumzo na AC Maniema ya DRC Congo, na wao kwa upande wao inavyosemekana kwamba waliweza kuthibitisha kwamba wameweza kuipokea ofa hiyo ya mchezaji Tuisila Kisinda kujiunga na klabu ya Maniema ya RS Berkane ya nchini Morocco inayonolewa na Florent Ibenge, na Yanga Sports Club watapatiwa kiasi kidogo cha fedha kufidia kipengele cha mkopo. Hii ni taarifa ambayo ilikuwa ikitrendi sana kuhusiana na Yanga kukosa fedha katika swala la usajili wa mchezaji huyu, na wakidai kwamba Yanga si mchezaji halali wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa kupitia kwa David Kampista, huyu ni mchambuzi wa soka nchini Tanzania, ameweza kutufahamisha zaidi kuhusiana na sakata hili ambalo limeweza kuibua mtafaruko sana, kwa sababu ukiangalia Tuisila Kisinda kwa upande wa Yanga wao walisema walimsajili, lakini waje siku ya leo isemekane kwamba amekuja kwa mkopo. Sasa kupitia kwa David Kampista yeye anasema kwamba hivi, utata uko wapi? Kumekuwa na taarifa zinazosambaa kuwa klabu ya RS Berkane imetuma ofa kwa klabu ya FC Manyema ya DRC Congo na si Yanga, na kuzua mjadala juu ya uhalali wa mwananchi katika umiliki wa mchezaji huyo na lakini majibu ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa David Kampista anasema kwamba nimezungumza na meneja wake anaitwa Nesto Mutuale ambaye ameniambia kuwa Tuisila Kisinda ni mchezaji halali wa Yanga na ofa imetumwa kwa wananchi na sio FC Manyema, lakini kuna asilimia fulani ya fedha itakayopatikana FC Manyema itanufaika kwa kuwa Kisinda alikuwa ni mchezaji wao na ni sehemu ya makubaliano. Watu waelewe Kisinda alikuwa akicheza AS Vita kwa mkopo akitokea FC Manyema, hivyo Yanga walimsajili kutokea FC Manyema. Umeona eh? Hata kwa upande wa Tonombe ni mchezaji wa Yanga walimsajili kutokea AS Vita. Ofa zinazotumwa zote zinaenda Yanga. Hata sasa hivi ipo ofa kutoka Tunisia, Yanga wakiikubali wao ndio watakaopokea pesa ya mchezaji huyo. Maneno mengine ni uzushi mtupu. Mimi ndiye meneja wa wachezaji wao wawili Tuisila Kisinda na Mukoko Tonombe. Maneno hayo ya meneja wa Tuisila Kisinda na Mukoko Tonombe Nestor Mutuale akizungumza na David Kampista. Ni moja ya story ambayo ilikuwa ikitrendi sana kwamba klabu ya soka ya Yanga Sports Club haina uhalali wa kuwamiliki wachezaji hao, yani Tuisila Kisinda na Mukoko Tonombe. Sasa taifa ndio hivyo, meneja ameweza kuthibitisha kwamba Yanga imeweza kuwasajili. Kwa hiyo kwa upande wa Tuisila Kisinda kutokea klabu ya FC Manyema, Basi kuna fedha kidogo Yanga wataweza kuwapatia FC Manyema, na Yanga ifahamike wanavuna fedha, na kupitia kwa Engineer Said wameweza kuthibitisha kwamba Tuisila Kisinda ataondoka msimu huu, na tayari wameshaanza kufanya mazungumzo na Jesus Moloko, mchezaji kutoka AS Vita kuja kurithi nafasi ya Tuisila Kisinda. Dondosha maoni, una nini cha kuongelea Yanga kwa kumuuza Tuisila Kisinda? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.